Fika storage mwisho. We bury the old man. Why should we be baptized? Because baptism, vile tunavyobatizwa, tunaingizwa katika nini? Kufa na kufufuka, kufufuka kwa Masihi. Tunaingizwa katika kufa na kufufuka kwa Masihi. Kwa hivyo baptism tunaingizwa in that symbolism ya kwamba Masihi alikufa tena akafufuka. Kwa hivyo baptism should take three serious things and another one. Four, number four. Number one, the death. The death of Messiah. The death of Messiah. Number two, the burying of Messiah. Number three, the resurrection of Messiah. Number four, the ascension of Messiah. Hivi ni kusema nini? Mambo haya manne ni mambo muhimu sana katika hali ya ubatizo kwa wale ambao wameamini na wakatubu dhambi zao. Wajue ya kwamba wakati wanabatizwa wanaingizwa katika kifo cha Masihi, wanazikwa pamoja naye, tena wanafufuliwa pamoja naye, tena wanapaa, wanakaa pamoja na Masihi wetu. Kwa hivyo the death of Messiah, the burying of the Messiah, the resurrection of the Messiah, the ascension of the Messiah. Meaning that wakati unabatizwa ni lazima you should be dead. Wakati unabatizwa you should be dead. Now the dead person should be buried. Should be buried. Now when he or she is buried, finally he will resurrect. He will resurrect. Now after the resurrection, now he is supposed to ascend together with the Messiah up in heaven through by faith. Through by faith. Now, kwa nini huyu mtu aambiwe ya kwamba he should be dead? He should be dead. Ndugu yangu, maneno haya ni ya muhimu sana, lakini hawezi yasikia kwa watu wengi ambao wamekataa na wameasi ubatizo ambao ni wa kweli. Tusikie kwamba kitabu hicho cha Warumi ndiyo 6, Warumi 6, Warumi 6 mstari huo wa 6 na wa 7. Maandiko yanasema nini? Ili tusikia kwamba we should be dead. Si tuue mtu ili abatizwa, rahasha, bali ni kufa au kukufia nini? Ili mtu ambaye anabatizwa, kubatizwa ni kumaanisha kwamba umeingizwa katika kufa na kufufuka kwa Masihi. Kwa hivyo ni nini hii unakufia? Wacha tusikie andiko linasema nini. Kitabu cha Yohana. Samahani, kitabu cha Warumi 6 mstari huo wa 6 na mstari huo wa 7. Maandiko inasema nini? 6 6 mstari na mstari huo wa 7 inasema hivi. 6 6 mstari na mstari huo wa 7 inasema hivi: mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hivyo tunasikia ya kwamba ndugu zangu, Wacha nifute pahala hapa ili tujue ya kwamba to be dead, we are supposed to be dead now. When being baptized, wakati tunabatizwa, we should be dead to sin. Yaani kumaanisha kwamba mwili au utu wa kale unastahili kuwa umesulubiwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hivyo tunasikia kwamba aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Kwa hivyo yule ambaye amekufa ni nini? Amekufa kwa sababu gani? Amekufa kwa sababu ameondokea dhambi, yani dhambi ameikufia. He is now dead. Amekufia dhambi. Na nini au ni nini hufanya mtu akufie dhambi? Ni nini huangamiza dhambi? Ili sasa huyo mtu aseme ya kwamba nimeikufia sasa dhambi. Injili ya kweli, injili ambayo si ya gospel prosperity, injili ambayo ni ya gospel prosperity haiwezi uwa mtu wa kale. Kwa sababu gani? Haina nguvu, haina nini, haina hari ya kufanya yule mtu abadilike, kama vile nilivyomwambia video ambazo zilikuwa pale mbeleni. Lakini utu wa kale unauliwa na nini? Unauliwa na injili ambayo ni ya kweli. Kwa hivyo to be dead, now to be dead, the meaning your sins, dhambi zako zinastahili kuwa sasa zimeangamizwa, zimeangamia. Kwa hivyo utu wa kale unastahili kuwa umeangamia. Ukisikia lugha hii ya Kikuyu inasema hivi, wanaosikia Kikuyu inasema hivi. Wacha nisome pale. Tondu nĩ tũĩ ũũ atĩ ũmũndũ witũ wa kĩmerera nĩ wambanĩirio nake mũtĩ igũrũ nĩgetha mwĩrĩ ũrĩa wa wĩhia ũninwo nĩguo tũtikanacoke gũtuĩka ngombo cia wĩhia, nĩgũkorwo mũndũ ũrĩkĩtie gũkua ũguo nĩ atuĩtwo mũthingu agatigithanio na wĩhia. Kwa hivyo yule mtu ambaye amekufa hivyo ameachanishwa na dhambi. Kwa hivyo yule mtu amekufa hivyo ameachanishwa na dhambi. Kwa hivyo utu wa kale umeangamia, na unaangamizwa na nini? Na Injili. Kama vile nilikuwa nimewasomea kitabu cha Timotheo wa pili 1 mstari wa 9 na 10. Kwa hivyo those who are being baptized must know that they should accept the true gospel. They should be preached the pure gospel, the present truth, ili utu wa kale uangamie, mwili wa dhambi uangamie, ili huyu mtu sasa awe mtu mwingine ambaye ameachanishwa na dhambi, yani amekufia dhambi. Mjue ya kwamba wakati Adamu alipoasi, watu wengi katika dunia hii yetu au watu wote walitenganishwa na Baba, kama vile nilikuwa nimemwambia mbeleni. Walitenganishwa na Baba, na walitenganishwa na Baba, kifo kikazaliwa na dhambi, na kulipatikana vifo viwili. Kuna kifo cha spiritual na kifo cha physical death. Sasa yule mtu ambaye angali na dhambi zake ako au amekufa spiritually. Sasa unaambiwa ya kwamba Injili ndiyo inaua mtu wa kale, ili mtu huyu wa kale ambaye amekufa kwa sababu ya dhambi sasa aifie dhambi hiyo, yani akuwe amekufia dhambi. Yani ni kumaanisha kwamba huyu mtu awe mtu mwingine. Kwa hivyo you should be dead. Kwa hivyo ndugu yangu, unaweza batizwa lakini haujafanya nini? Haujaifia ile dhambi.
You should be dead to sin. Number two, yule mtu ambaye amekufa hivyo, yule mtu ambaye amekufa hivyo anastahili kuzikwa. Kuzikwa sasa. To be buried, to be buried, to be buried as the same as our Messiah. Vile alivyokufa alizikwa. Kwa hivyo sisi tukikufia dhambi tunastahili sasa kuzikwa, na kuzikwa huku ni kuingizwa ndani ya maji mengi ili tupate kuzaliwa tuwe viumbe vipya. Sasa tunastahili kuzikwa ili tuingie katika mfano wa nani? Tunastahili kuzikwa ili tuingie katika mfano wa nani? Kitabu cha Warumi. Warumi ndio Warumi 6 mstari huo wa 3 inasema hivi. Kitabu cha Warumi 6 mstari wa 3 inasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Masihi tulibatizwa katika mauti yake? Kwa hivyo yule anayebatizwa ni lazima awe ameingizwa katika mauti ya Masihi. Maana kubatizwa ni nini? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hivyo wakati mtu anaingizwa ndani ya maji, anabatizwa, anaingizwa katika mauti yake, kusudi kama Masihi alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa hivyo yule mtu ambaye ameifia dhambi yake, kwa hivyo anastahili kuwa akibatizwa aingizwe katika, ameingizwa katika mauti ya Masihi. Sasa anastahili kuzikwa wakati anabatizwa, kama vile Masihi wetu alizikwa, he was buried. Kwa hivyo hauwezi zika mtu ambaye ako hai. Hivyo ni kumaanisha kwamba wewe ambaye unayebatizwa ni lazima umwamini Masihi, injili yake ikufanyie kazi, na ikikufanyia kazi, ndugu yangu, ikusaidie, ifanye mtu wa kale auliwe na injili ile, ili ukishakufa katika hali ya dhambi unastahili kuzikwa, na huko ndiko sasa ubatizo, kuzikwa ndani ya maji. Sasa namba 3, you are supposed to resurrect. Resurrect. You are supposed to resurrect. Lazima sasa ufanye nini? Ufufuke pamoja na Masihi. Wacha tusome mstari huo wa 5, inasema hivi: kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kama vile tuliunganika na Masihi katika mfano wa mauti yake, kama vile Masihi wetu alikufa, hivyo basi hata sisi tunastahili kufa. Mfano wake kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Kwa hivyo kadhalika tutaunganika naye katika hali ya kufufuka, katika kufufuka kwake. Kama vile Masihi wetu alikufa, pia sisi tunastahili kufa. Kama vile Masihi wetu alifufuka, hata sisi tunastahili kufufuka pamoja naye. Na Masihi wetu alipokufa alizikwa, akafufuka. Kwa hivyo hata sisi tunastahili kufia dhambi, tuzikwe, tufufuke pamoja na Masihi. Na hii ndio inaitwa baptism. Hii ndio inaitwa baptism. Kukumbuka Masihi wetu kufa na kufufuka kwake. Hatukumbuki kwa vile tunaenda inaitwa Good Friday na Easter Monday. Huo ni uongo. Hizo ni sikukuu za makafiri.
Wakristo ambao nyinyi ambao mnasema kwamba mnafuata maandiko, ni vizuri mjue ya kwamba Easter, wakati wa Easter, hiyo mnaita Easter, mnasema mnakumbuka kufufuka kwa Mwokozi. Mjue ya kwamba Easter ni miungu ya Kibabeli ilikuwa inatukuzwa. Kuna mungu ambaye alikuwa anaitwa Astorethu, alikuwa anaitwa Asterothu, miungu ya uzao. It's another topic for another day. Sasa sisi hatukumbuki Masihi kufa kwake na kufufuka kwa kusherehekea Easter. Easter ni ya kikafiri, maana jina hilo Easter limetokana na jina Estrades Goddess, ni miungu, ni mungu wa kike wa uzao, wa kuzaa, God of fertility. Nimemwambia is another topic for another day. Kwa hivyo sisi tunastahili kuwa tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Masihi. Wakati mtu ameifia dhambi, anakufa pamoja na Masihi, anazikwa, anafufuka pamoja naye katika hali ile ya ubatizo wa kweli, katika kuingizwa ndani ya maji mengi. Sasa huyo mtu anastahili kukaa wapi akifufuka? Maana hata Masihi alifufuka. He is supposed to be ascended. Ascended. Wacha niangalie hii simu yangu isije ikazima. Kitabu cha Waefeso, ndugu zangu, ni vizuri tusome, maana watu wengi wamekataa kusoma, watu wengi wameendelea kudanganywa, na watu wengi wamekosa kujua hali hii kwa upana. Kitabu cha nini? Kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, Waefeso 2 mstari huo wa 6 inasema hivi: hata akatufufua pamoja naye, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Masihi Yeshua. Kwa hivyo kama vile Masihi wetu alifufuka, hata sisi ametufufua pamoja naye. Kwa hivyo tumefufuliwa sisi. Ujue ya kwamba Adamu alipoasi sheria, dhambi ikaingia ulimwenguni. Na wakati dhambi iliingia ulimwenguni, tunaona ya kwamba mtu alikufa kiroho. Kwa hivyo hakuna jambo mzuri angefanya la kufurahisha Baba. Lakini tunaona ya kwamba Masihi wetu, kwa vile hata yeye aliitikia kujitoa wakati alitolewa na Baba, akatuonyesha upendo wake mwingi, akatutolea Masihi. Tunaona ya kwamba Masihi sasa alikuja ili yule mtu atakayemwamini Masihi wetu atamuondolea dhambi ya asili. Akimuondolea dhambi ya asili, sasa huyu ni mtu ambaye sasa atakaa na mwenendo na atakaa na maisha mapya. Kwa sababu gani? Amefufuka pamoja na Masihi. Je, ndugu yangu na dada yangu, kwa nini tusitamani kufufuka pamoja na Masihi ili tuwe na maisha mapya? Maana tusipokufa, tusipozikwa, tusipofufuliwa pamoja na Masihi, hatuwezi kuwa na maisha mapya. Hatuwezi kuwa watu wapya. Kwa sababu gani? Tutaishi katika dhambi ya asili ambayo Masihi wetu aliifia. Na anataka mimi na wewe tumwamini ili afanye na aangamize mtu wa kale ndani yako, kwa sababu umekufa na umefufuka pamoja na Masihi. Kwa hivyo mambo haya manne ni mambo muhimu. Kukufa kama vile Masihi wetu alikufa, pia mimi ni kufe pamoja na Masihi. Kama vile Masihi wetu alizikwa, pia mimi nizikwa pamoja naye katika mauti yake.
Kama vile Masihi wetu alifufuka, nami nifufuke pamoja naye. Kama vile Masihi wetu alipanda mbinguni akawa na maisha mengine mapya na hata kufa, pia mimi nifufuke pamoja na Masihi wetu. Ndugu yangu, hili ni jambo la maana, ni jambo la muhimu kama wewe unatamani kuishi maisha mapya pamoja na Masihi. Kwa hivyo, why should we be baptized? Tunastahili kubatizwa ili tuondolewe mtu yule wa kale, na yule mtu ambaye amebatizwa sasa amekufa na kufufuka pamoja na Masihi, dhamira yake sasa husafishwa, dhamira yake huwa sasa mpya. Kitabu cha Waibrania, Waibrania inaepushanwa na mambo ya dhambi ya asili. Kitabu cha Wahibrania, Wahibrania ndiyo 9 mstari huo wa 14. Ndugu zangu, maneno haya ni maneno ambayo hautorei fedha, hautorei remendio ili tujifunze. Maneno haya ni ya muhimu, ni maneno hata wewe unastahili kuangalia maandiko kwa undani na kwa upana upate kuelewa ndani sana. Katika kitabu cha Waebrania 9 mstari wa 14 anasema hivi, tusikie maandiko yanasema hivi: basi ni zaidi damu ya Masihi Yeshua, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Elohim kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Elohim aliye hai. Kwa hivyo tunasikia kwamba tutasafishwa au ametusafisha sisi dhamira zetu na matendo mafu, mpate kumwabudu Elohimu. Hatungeweza kumwabudu Elohimu na dhamira ambazo ziko hai, kwa sababu dhamira zetu zilikuwa zimekufa. Lakini Mwokozi wetu Masihi alipokuja, tunaona ya kwamba damu yake imetusafisha, dhamira zetu sasa zimekuwa safi. Kwa hivyo hatuishi na hatuwezi sasa patikana na matendo ya mafu, yaani matendo ambayo ni ya kutumikia kitu inaitwa the dead works. Dead works. No, because now our conscience have become pure and pure through the blood of Messiah. Kwa hivyo ndugu zangu, ni jambo la maana, ni jambo la umuhimu sana. Jambo lingine, kwa nini why tubatizwe? Ili tuingizwe katika umoja pamoja na Masihi. Nikimalizia kitabu cha Wagalatia 3, ili tujue kwamba yule mtu ambaye hajabatizwa hajaingizwa katika umoja pamoja na Masihi. Kitabu cha Wagalatia 3 mstari huo wa 27. Kitabu cha Wagalatia. Nifike pale ndugu yangu, nimwambia Biblia hii ni mpya, kwa hivyo mtanisubiri na mtaniwia radhi ili tupate kujua maneno haya. Wagalatia 3 mstari huo wa 27 inasema hivi: maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Masihi mmemvaa Masihi. Kwa hivyo yule ambaye amebatizwa amemvaa Masihi. Kwa hivyo yule ambaye amebatizwa na kuingizwa ndani ya maji mengi amemvaa Masihi. Sasa swali langu, wewe ambaye haujabatizwa ndani ya maji mengi, wewe ambaye umeamini gospel of prosperity, je, umemvaa Masihi? Umemvaa Masihi? Kwa hivyo ndugu zangu, ni vizuri na tujue hakuna jambo lingine la maana la kufanya wewe umvae Masihi, bali ni ubatizo tu. Yule amebatizwa na ubatizo wa kweli amemvaa Masihi. Wewe kama hujabatizwa na ubatizo wa kweli, kama umebatizwa ukiwa mtoto mdogo, haujabatizwa, haujabatizwa ndugu yangu. Pale ile tu ilikuwa tu kuoshwa oshwa tu na maji pale. Lakini mimi nakuomba kama unataka kumvaa Masihi ili ukue mwana, uwe mwanafunzi wa Mwokozi wetu Masihi, ni lazima ubatizwe ili mkue pamoja naye katika kuitanishwa naye, yani you become oneness in Messiah through baptism, through baptism. Kwa hivyo Yule amebatizwa akiwa mtoto, wale wanabatizwa wakiwa watoto, wajue ya kwamba bado hamujaingia katika kuwa mmoja na Masihi. Jambo lingine, why should we be baptized? Number one, tumeona why should we be baptized? Why should we be baptized? Tumesoma, tumeona ya kwamba bury the old man life. Number two, tumeona ya kwamba to become one in Messiah. Vile tumesoma Wagalatia 3:27. Hiki tumesoma kitabu cha Warumi 6. Tunaona ya kwamba why should we be baptized? Tumeona ya kwamba ni summary. Namba hiyo ingine is the pure of conscience, puring of our conscience. Wakati tumebatizwa, dhamira zetu zinakuwa safi, zinakuwa safi. Namba 4, baptism. Why should we be baptized? Kubatizwa ni kufanya nini? Ni kutahiri. Kutahiri. Kutahiri roho, ni kutahiri roho. Kiswahili ni nyingine. Kutahiri roho au circumcision of the heart. Those who are being baptized in true baptism, they are circumcised in their hearts. Kitabu cha Wakolosai 2 mstari huo wa 12. Yule ambaye amebatizwa na ubatizo wa kweli ametahiriwa katika roho wake. Kitabu cha Wakolosai 2 mstari huo wa 12 inasema hivi: mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu, za Elohim aliyemfufua katika wafu. Tuendelee. Wacha tuanzie mstari huo wa 10, nasema hivi: na ninyi mmeitimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Kwa hivyo katika Masihi tumetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono. Isiyofanyika kwa mikono. Kwa kuuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Masihi. Kwa hivyo tunauvua mwili wa nyama, tunauvua mwili wa nyama. Kwa hivyo kubatizwa ni kufanywa uwe kiumbe kipya. Baptism ni kufanywa uwe kiumbe kipya. Yaani utu wa kale uangamizwe, upewe mwili mwingine, upewe mwili mpya, kwa sababu umetahiriwa tohara isiyofanyika na mikono. Kwa hivyo ni vizuri tutamani kutahiriwa, kuingizwa katika tohara hii ambayo watu hawatahirishwi kwa mikono, bali wanavikwa mwili mwingine usiokuwa mwili wa nyama. Wanavikwa mwili ambao ni mwili mwingine mpya, yaani kuwa kiumbe kipya, kwa sababu umeingizwa katika oneness, katika in one organization, yani in Messiah. Kwa hivyo ndugu zangu, ni vizuri tujue mambo haya, maana jambo hili ni la maana sana. Kwa hivyo ninakuomba ndugu yangu ujue na kujua hasa hakuna jambo lingine linaweza fanya sisi tukue viumbe vipya kama kubatizwa. Na mjue ya kwamba yule mtu ambaye amebatizwa katika Masihi na yule mtu ambaye amemwamini Masihi, sasa huyu anakuwa kiumbe kipya. He become a new nature. Yani anakuwa a new nature. Why?
The first Adam, the first Adamic nature, the first Adamic nature become destroyed, then the second Adamic nature inakuwa ndani sasa ya mtu huyo ambaye sasa ameitikia Masihi wetu. Wacha tusome kitabu cha Wakorinto 2, Wakorinto wa pili 5 mstari huo wa 17 inamaanisha hivi. Nasema hivi: hata imekuwa mkiwa ndani ya Masihi mmekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hivyo ya kale, the first Adamic nature, ya kale yamepita, sasa mkakuwa kiumbe kipya. You become now new. You become new because you are in Messiah. Those who are now in Messiah now, those now who are in Messiah, those who are in Messiah now, they have been translated from the power of darkness. Kama vile tulikuwa tumesoma pale mbeleni video ambazo zimepita, they have translated from the power of darkness to the right of the kingdom, to the right of the kingdom of Messiah, through Messiah. And these actions were done by our Father, our Creator, through Messiah, so that we can now enter into the kingdom of Messiah. Kwa hivyo ndugu zangu, yule mtu ambaye ameamini sasa kweli na au amehubiriwa kweli akaisikia, na wakati ameisikia ameiamini, ametubu dhambi zake na akabatizwa katika ubatizo ambao ni ubatizo wa kweli wa kuingizwa ndani ya maji mengi, na huyo mtu amekufa na akazikwa na akafufuka pamoja na Masihi, huyu mtu huingizwa katika ule ufalme. Huyu sasa mtu ni kiumbe kipya. Huyu mtu sasa anakuwa a new nature man, a new nature man who now ya kwamba ametolewa katika utumwa wa dhambi akaingizwa katika kuwa mwenye haki, sababu ameingizwa katika ufalme wa Masihi wetu. Now, ndugu zangu, ni vizuri tujue ya kwamba for you to be out, to be out, to be out in kingdom of darkness, in kingdom of darkness, to be out in kingdom of darkness, death is necessary. Death is necessary for each and every individual who requires to be in Messiah. To be out in kingdom of darkness, death is necessary. Which death? Death now unakufia nini? Dhambi. Ulikuwa mfu kwa sababu ya dhambi, lakini unaikufia. Now, to be out in that kingdom, death is necessary. Now, to be in the kingdom of Messiah, to be in the kingdom of Messiah, birth is necessary. Is necessary. Is necessary to enter into that kingdom. Kwa hivyo, hapa kuna mambo mawili, kuna kufa na kuzaliwa. Kwa hivyo, kama haujakufa, kama haujakufia dhambi zako, ni kumaanisha kwamba bado Haujafika kiwango cha kuzaliwa uingizwe ndani ya ufalme wa Masihi wetu. Na ndivyo Masihi alisema kwamba ili mtu aingizwe katika ufalme wa Baba, aingizwe katika ule ufalme wake, ni lazima mtu azaliwe mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili, tumeona ya kwamba leo tumeshuhudia kwamba ni lazima watu wazaliwe mara ya pili kwa kupitia maji. Na tena kuna kuzaliwa na Roho is another topic of another day. Kwa hivyo nyinyi nyote ambao mnabatiza watu ubatizo wa maji kidogo, mjue ya kwamba ndugu zangu, ubatizo huo haupo katika maandiko. Kwa hivyo nyinyi nyote ambao mnatamani kuingia katika ufalme wa Masihi, ni vizuri mzaliwe mara ya pili, na ni vizuri kifo inastahili ili mtu akale aondoke ndani yako na ndani yangu, ili tuzaliwe mara ya pili, tuingizwe katika ufalme wa Baba wetu wa mbinguni. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi ambaye nilikuwa ninaongea nanyi, jina langu naitwa Eric. Watu wengi wananifahamu vile, au naitwa Mwangi Kabunyi au Mwangi Kafunyi, hilo ndilo jina langu, na nimefurahia kuwa nanyi pamoja nanyi jioni hii wakati tumeweza kupeperusha nanyi ujumbe huu. Ujumbe wa Baba wetu wa mbinguni ni mrefu na ni mpana, lakini kwa hayo machache nimeshukuru sana kwa vile tumeweza kujadili pamoja nanyi, kwa vile Baba wetu wa mbinguni ametuwezesha. Maana kuna watu ambao wako raha zao, lakini wewe ambao utayasikiliza video hii, usiwe wa haraka kukasirika. Ni vizuri uwe mwenye wa haraka wa kusikia, na ukisikia na uendelee kutufuata. Kama unaweza kuwa na swali lolote, swali lolote linakubalika na swali lolote ni la muhimu, maana hauulizi ili kuwe mjinga, hapana. Na huulizi kwa vile wewe ni mjinga, la hasha, bali unauliza ili upate kuelimika na kufunzika mengi, maana siku hizi ni siku za mwisho na ni siku za hatari ambazo watu wengi hawataki kweli. Kwa hivyo asanteni, Baba wetu wa mbinguni aweze kuwabariki na watendee mema, na muwe na wakati mwema. Shalom, shalom, shalom.